Naitwa Nashon Mdala, ni meneja wa usalama na afya na mazingira kwenye kampuni ya Tigo. Yeah.
Mnajisikiaje kushinda tuzo hii siku ya leo?
Kwa Kiingereza wanasema we are so excited. Nakosa maneno mazuri ya Kiswahili, lakini tuna furaha sana Tigo kushinda tuzo hii ya leo ya usalama na afya mahala pa kazi. Tumeibuka washindi tangu mwaka jana na mwaka huu tena tumekuwa ni washindi kwenye sekta ya mawasiliano. Tunajisikia furaha sana sana.
Mnadhani ni kwa nini nyinyi Tigo mmechaguliwa kuwa washindi wa tuzo hii ya heshima leo?
Tigo kama Tigo, hatujui wengine, lakini miongozo yetu tuna sera ambayo inatambua usalama na afya kwa wafanyakazi, kwamba pamoja na kuwa tunafanya kazi ya kutengeneza biashara na kupata fedha kutoka kwa wateja wetu, lakini usalama na afya ya wafanyakazi imekuwa ni kipaumbele chetu cha kwanza, na kwa hiyo tuna miongozo ambayo tunaifuata na tuna mifumo ambayo tumeiweka ya uelewa na ya kiufahamu ili wafanyakazi waweze kufuata sheria. Ndio maana OSHA wakija wakitukagua na kwa kushiriki, kwa kuangalia miongozo yetu, wanaona kwamba tunastahili kuwa washindi kwa kuzingatia mambo ya usalama kwa wafanyakazi.
Okay, kwa hiyo mnawaahidi nini Watanzania ili muweze kuboresha huduma zenu, huenda labda mwakani muweze kupata tuzo hii tena? Nini ni mnaweza kufanya?
Kama kawaida Tigo tumeendelea kuwa juu, wateja wategemee kwamba viwango vyetu havitashuka. Kwenye huduma zetu zingine kama maeneo mengine ambapo tuko vizuri, kwenye masuala ya usalama na afya tutaendelea kuzingatia zaidi, hasa kwa wafanyakazi, kwa wakandarasi na kwa wateja, kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanatusaidia Tigo kuendelea kuwa juu wanabaki salama kwa sababu wana familia zao. Kwa hiyo mwakani mziki unaendelea na tutaendelea kuendelea kuwa kwenye kilele na kuwa washindi wa juu kama Tigo, kama ilivyo kawaida yetu kwenye mambo ya usalama.
Majina naitwa Richard Kaduma, ni afisa wa usalama na afya duka la Tigo Nyerere Square Dodoma. Yes.
Unaongeleaje tuzo hii unayopata leo?
Kwa kweli kwanza kama moja wa maafisa, hii kwetu ni hamasa kwa sisi wafanyakazi. Inaonyesha hamasa jinsi gani kama kampuni inaendelea kufuata sheria na taratibu za kuweza kusimamia afya na usalama wa wafanyakazi. Kama utambuavyo kwamba 80% ya mfanyakazi muda mwingi anautumia kazini. Kwa afya na usalama wake ni kitu muhimu kwake na kwa familia yake. Lakini vile vile ni shukrani kwa sisi kama kampuni kwa sababu serikali imetambua kwamba sisi watu wa sekta ya mawasiliano tunafuata hizi taratibu na miongozo katika kazini kwetu.
Okay, na mnawaahidi nini Watanzania nyinyi kama Tigo?
Sisi tunachoahidi ili tuendelee kutoa huduma zetu bora kwa wateja wetu na kwa Watanzania kwa ujumla, lazima wafanyakazi wetu wawe katika sehemu safi na afya na salama ambazo zitaweza kuwafanya watoe huduma bora. Kwa hiyo tunaendelea kuziweka zile taratibu na kuzifuata za kuhakikisha wafanyakazi wetu wako katika afya salama na mazingira mazuri na safi na salama katika kufanya kazi zao ili kuweza kuwafikia na kuwaridhisha wateja wetu.